Ndoa za uji zimekuwa nyingi wanaziita, lakini ni ndoa halali as well.
Mm.
But uhalali huo unapelekea wanawake wengi kuwapush wanaume kuingia katika ndoa hizo za haraka kabisa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm.
Unakuta mtu hayuko tayari kuoa au kuwa na mke at that time, lakini it's just crazy that he has been forced to get married. Na nimeona wanaume wengi wamekuwa wakicomplain kwamba unajua zamani it was very normal for a woman to wait mpaka mwanaume atakapo propose like, "Will you marry me?" You understand? But right now it's a total bizarre, wanasema a total bizarre.
Mm.
Utaianza interview kama inavyoanza. It is a total bizarre that ladies wenyewe ndo wanataka waolewe, wanaomba kabisa like, "Please marry me," which is not bad as well. People just doing things, wanasema things, people doing crazy things for love, including saying vitu ambavyo kwa sisi hapa unaambiwa mwanamke anatakiwa kuwa na stara.
Mm.
Wanasema it is not okay for a woman to ask, yani yeye ndo kuomba aolewe.
Mm. Mm.
Lakini pia ukiangalia kwenye culture mfano za Kihindi, wanawake ndo wana propose, you understand? Na tuko kwenye modern world kwamba wewe, you are my baby and I think I deserve you to be my husband. I deserve to be your wife.
Mm.
So baby, will you please marry me? Kwa baadhi ya nchi nyingine it is very normal, but kwa Tanzania it's just a total bizarre, like I said. And zimebakia siku 3.
Mm.
Tumeona my brother Mshery kutoka nyumbani Tanga leo, golikipa wa Yanga yule amefunga ndoa. Tunapongeza kila ambao ameoana wakati wa mwezi huu tunavyoelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. But do you think it's okay for a woman to ask like, "Babe, you need to marry me kwa ajili ya Ramadhani"? Why do mimi sio shehe na wewe sio shehe, this is not our profession. Lakini the show is about relationships, you understand? Why do you think hizo ndoa wanazoziita za uji? Kwanza kwa nini zinaitwa ndoa za uji? Because I find it very disrespectful. Lakini pia why do you think wanawake sasa hivi wamekuwa wao ndo wanataka wao kuolewa, ni wengi kwenye ndoa ni by force? Why? Wanaomba kabisa.
Mm. Shida ya kwanza ambayo ipo wazi, wanawake wengi wanapenda sana harusi ila hawajui maana ya ndoa. Wanapenda sana harusi ila maana halisi ya ndoa hawaijui, na ambacho ndo kinatokea sasa baadaye kinaleta athari ya ndoa nyingi za sisi vijana kuvunjika ndani ya muda mfupi, kwa sababu mtu anadhani yani maisha ni ile sherehe, lakini ukisha kuwa umeoana na mtu, mkisha kuwa ni mke na mume, by the way hamna mtu mwenye chake, wote mna chenu.
Hawaielewi. Kuangukia pua. Na mume share kitu kimoja.
Na obvious kwa sisi wanaume vingi huwa vya mwanamke, yaani hata ukijenga nyumba ni kwa ajili ya mwanamke, kwa sababu yeye ndo
Na hata dini inasema mali za mke ni zake.
mke huwezi ukamdai. Kwa hiyo unakuta vijana wengine wanaingia kwenye ndoa, anataka pia agawane cha mwanamke, kitu ambacho sio sahihi.
Wanaingia kwenye tamaa,
Hapana, yaani cha mwanamke ni chake, ila chako ni chenu. Yaani cha mwanamke ni chake, ila cha mwanaume ni cha wote.
au ndo wanaishi kwa kupitia migongo ya watu.
Kwa hiyo unapoamua kuingia kwenye ndoa
Unamiliki kitu unajua kabisa hiki sio changu, nimefanya hivi kukipata.
sasa unapoingia kwenye ndoa, la kwanza unatakiwa ulijue kabla ya kuamua mambo yote.
Disgusting.
Achana na sherehe ya harusi, angalia kwanza kusudi la ndoa au maana halisi ya maisha ya ndoa ni ipi. Sasa ukija kwenye sasa hivi kitu kinachoendelea kushika kasi sasa hivi, ukipita mtaani, yani kama mimi sehemu unayokaa ni kila siku unapishana na gari limebeba hawa, gari limebeba hawa, gari limebeba hawa, gari limebeba hawa. Wengi wanaoa na kuolewa. Sasa ni mwezi mtukufu, kumeshajengeka kwa utamaduni kwamba hata kwa sisi wapiga picha inapokaribia mwezi mtukufu, unajua hela zinakuja hapo, watu wanaoana oana oana. Lakini wanaume wengi mimi niliongea nao wanasema imebidi tu nimchukue huyu mwanamke. Yaani anafunga ndoa ila moyoni mwake hakuwa tayari.
Hayuko tayari.
Umeona, anasema kabisa kwamba ilibidi nimchukue tu mwanamke, maana kuepusha nini? Kuepusha noma na nini, alafu
Makelele. Lovey-dovey.